Karibu.
Kwa majina naitwa Mwita Meki Mbagi, mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Nipende sana kukaribisha katika mtaa wa Starehe. Na tokea nimechaguliwa katika uongozi wangu, sasa tunaenda kumaliza ingo hii. Ninashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mama yetu mwenyekiti wa chama taifa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mbalimbali katika mtaa wa Starehe. Kama hapo unapoangalia pembeni kuna mtaro uliojengwa na ofisi yake ya halmashauri. Wananchi wa mtaa wa Starehe walikuwa wakipata adha ya maji, mvua ikinyesha maji yanaingia mpaka ndani, lakini kwa sasa mvua ikinyesha maji yanafuata mtaro yanaenda mtoni. Kwa hiyo ni jambo jema la kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile tunampongeza mbunge wetu Michael Kembaki. Swala la dampo lilikuwa limekuwa kero, walikuja na uongozi wa chama, mwenyekiti wa chama wilaya, mkuu wa wilaya, meneja wa TARURA, wakaongeza swala la kuhamisha dampo. Wananchi wa mtaa wa Starehe walikuwa wamekuwa na kero sana ya dampo, mvua ikinyesha wakichoma harufu inakuja katika wananchi wangu wa mtaa wa Starehe. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Kembaki kwa jitihada zake na uongozi wake ulio mahiri. Mpaka sasa mchakato wa dampo kuhamia Remagwe unaendelea, na Mungu aweze kumpa maisha marefu ili tuendelee kumtumia mbunge wetu wa jimbo la Tarime mjini na diwani wetu wa kata ya Nyamisangura, diwani wetu mpendwa makamu mwenyekiti wa halmashauri Tobias Gati kwa kutuletea miradi mbalimbali katika mtaa huo kata yetu ya Nyamisangura. Na sasa hivi tunapoendelea kuna mradi wa TikTok unakuja, wameanzia Bunda wanakuja kumalizia Tarime. Na mtaa huo wa Starehe tumepata upendeleo wa kupata barabara za lami, kujenga mitaro mizuri, kuweka taa za barabarani. Kwa hiyo tutarajie miradi mizuri inayokuja chini ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya mwenyekiti wetu mahiri, mwenyekiti wa chama taifa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na Mungu azidi kumpa maisha marefu kwa ajili ya kuleta miradi mbalimbali. Hata kwa ajili ya walengwa wa TASAFU wanapata fedha zao. Vile vile imekuja miradi kwa ajili ya walengwa ya TASAFU. Na sasa hivi imekuja swala la vikoba, wawe na vikoba, wawe na miradi kwa ajili ya endelevu ya kuwakwamua katika maisha yao. Ni jambo zuri la kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Naitwa Regina Rioba Festo, ni mkaaji wa Starehe. Kwa kweli changamoto ambayo tulikuwa nayo katika dambo hilo, kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Kembaki pamoja na viongozi wote wameweza kushirikiana. Kwa kweli wametutolea kero hilo, pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa pamoja na mtendaji wote tunawashukuru, waendelee kuwa kushirikiana na sisi wananchi, na sisi pia tumeshirikiana nao, wametutolea kero hilo. Juu hata ya mtaro huu ulikuwa unatupa kero sana, maji yalikuwa yanatusumbua watu, kila siku tulikuwa tunachota maji ndani na vibakuli, lakini kushirikiana juhudi za mwenyekiti na mtendaji, jamani, tumeona mafanikio. Waendelee kututendea wananchi hivyo hivyo. Kwa kweli saa hizi nani imeisha, changamoto imeisha, watu sasa tuna amani hata juu ya dambo. Kwa hiyo tunanukiwa sana hapo, limefika mpaka mlangoni, lakini saa hizi tuko na amani, yani tunaishi vizuri sana. Mimi ya kwangu ni hayo.
Lameki, naishi mtaa wa Starehe. Kwa kweli dampo kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna kero, yaani dampo tulikuwa tulali, kulikuwa kuna harufu. Kwa sababu ya viongozi walikuja wakashirikiana kutuondolea hiyo kero, wakasogeza taka kwa kule chini. Kwa hiyo sasa hivi hapa tuko vizuri. Alafu kuhusu mitalo ya maji, sasa hivi kero haipo. Kero ilikuwa baada walivyotangaza masuala ya kipindupindu, kulikuwa kuna utata kidogo, lakini kwa sasa hivi naona hiyo hali haipo.
Na labda pengine unawashukuru nini viongozi?
Nawashukuru viongozi, nashukuru mwenyekiti, nashukuru diwani na rais kwa ujumla kwa kutuondolea hiyo kero.